Kuomba idhini ya kuviweka na hatutoviweka kwa sababu baadaye nitaomba idhini hiyo au kuviweka kwenye rekodi yangu. Hapa ningeomba mtu anayenifuatilia anifuatilie kwa utulivu sana ili aweze kunifahamu kwa faida ya afya yake, lakini kwa faida ya kuendelea kunielewa vizuri sana katika safari ya maisha. Kipimo kinachotambua mtu huyu ni positive au kinachotambua mtu huyu kaambukizwa, kwa sasa viko vipimo takriban 18. Kimoja nimetumiwa juzi na ndugu zangu kutoka Kenya ambao wameenda kupima, hawakupima kwenye shua, wameenda kupima kwenye kipimo kipya nacho kimeonyesha negative. Kwa hiyo hadi sasa orodha ya vipimo viko vipimo hivyo. Na juzi alikuja mtu, lakini unaweza ukaenda katika vile vipimo vya mdomoni ambavyo mara nyingi vinatoka Amerika. Wenzetu wa Amerika wamejitahidi, si wamejua Kiingereza chetu ni kidogo, wametuandikia na Kiswahili, sio Kizungu tu, hapana, wametuandikia na Kiswahili. Kuna vipimo vitatu. Unigold ziko aina mbili, Bioline ziko aina mbili, na vile vipimo vya mate. Vya mate wametusaidia kwa sababu wameweka Kiswahili, nasi Waswahili itakuwa ni rahisi kusoma lugha yetu ya Kiswahili. Kama tutashindwa kuelewa Kiswahili, ina maana tutakuwa hatujui kusoma. Huenda watoto zetu au ndugu zetu wanaweza wakatusomea lugha ya Kiswahili. Nafikiri si tabu sana. Kama ulitumia ARV ukipima kina react. Sasa jiulize wewe, kwa nini kina react kama ulitumia ARV? Lakini si ningependa kuwa msemaji wa kipimo hicho. Unaweza ukanunua ukakaa nyumbani kwa utulivu, au sehemu ya dukani au sehemu yako yote kwa utulivu, ukakisoma vizuri, alafu ukajiuliza maswali na ukapata jawabu ili uwe huru katika nafsi yako. Sasa Unigold, kuna kipimo utaona Kariakoo anauza 52,000 kama sijasahau, kwa sababu nilimtuma mtu ambaye ni daktari, nikamwambia, tena hela nilitoa mimi, hakutoa yeye. Kaja akasema, bwana, Unigold ndio kipimo cha mwisho, si tunakiamini na ndio kinathibitisha. Wakati hapo na kipimo tena Unigold ambazo ziko tofauti, lakini kwa sababu alikuja na pressure, nikamwambia bwana, usipate tabu, chukua 50,000 ya kwangu mimi, nenda Kariakoo kanunue, nendeni watu wawili mlete vipimo. Akafanya hivyo, akaleta vipimo vya Unigold, nikamwambia visome. Akasoma, tarehe zake zikawa tofauti. Daktari huyu ni wa hospitali yetu ya Mwananyamala. Nikamwambia tuanze hapo. Je, kiko